Siku kadhaa zimepita zikionyesha watu hawa wawili Sallam SK pamoja na Harmonize kwenye video fulani hivi ambayo ilikuwa trending sana ikionyesha wamekumbatiana na nini. Wengi walimwengu wakaja na maoni yao kwamba labda Sallam anataka kurudi Konde Gang aende akammanage Harmonize na nini. Kila mmoja alikuja na comment yake. And by the way, ufafanuzi rasmi umeweza kutolewa na Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz, sisi ndio kutoka WCB. So meneja huyu Sallam SK au Boss Mendes ameweza kutoa ufafanuzi juu ya hiyo video ambayo ilitapaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na wimbo wa Kontawa kumshirikisha Harmonize kufanya remix. Of course nazungumzia Champion Remix, kwamba kidogo Harmonize hakutendea haki wimbo huo, si ndio? Tusizungumze sana, hebu tumsikilize Boss Mendes alivyokuwa akifanyiwa mahojiano kwenye kituo chake anachokimiliki cha radio kilichopo jijini Dar es Salaam kinachoitwa MjiniFM. Huyu hapa Mendes.
Show yake mimi napenda kwenda Full Moon Zanzibar kuenjoy zangu. Na kwa sababu ona Full Moon na Kendwa ni mshikaji wangu sana Alikilupi. Kwa hiyo naendaga zote. Full Moon zote naenda, nikiwepo hapa naenda. So basically hata kwenye show yake mimi sikuwepo. Nimefika mimi saa 9 sijui na nusu sijui ndio nimefika. So kabla ya hapo niki reverse, angekula mchuno vile vile. Ila kabla kwenda kule kuna ndugu yangu mmoja aitwa Ismail Makakila akanipigia simu akaniambia bwana, dogo anataka kuja kuonana na wewe.
Harmonize huyo?
Amalize tofauti zenu. Nikamwambia kwani mimi na tofauti naye? Mimi sina tofauti naye. Yeye ndo alijenga tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi sina tofauti naye. Kwa hiyo kama anataka kuja kuonana na mimi kuyamaliza, mimi sina tatizo. Mlango uko wazi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tulichoongea na Ismail, lakini hakuja. Kwa hiyo baada ya kuongea hivyo mimi nikasema poa, kwa nini nitengeneze chuki?
Chuki.
Kwa sababu kama mtu kashajirudi, sababu hata tunapomaliza naye mkataba si kwamba tuko mimi Diamond Tale na yeye mwenyewe Harmonize. Tunaambia hivi, umeshalipa hela yako kamili. Tunashukuru. Na usisite kushirikiana na sisi popote unapotuhitaji. Sasa nitakuwa mnafiki eti leo eti mtu kasema, sababu na uhakika kabisa Harmonize akipiga simu Diamond sasa hivi, Diamond anapokea simu yake na atamwambia bwana njoo tuonane hivi, itaendelea kama biashara. Sababu Diamond ni mfanya biashara. Umeelewa? Kwa hivyo kuja kwa upande wangu aliponipigia simu, hata nadhani hata Tale hana tatizo naye kabisa. Hamna mtu mwenye tatizo naye, yeye mwenyewe ndo anatengeneza matabaka. Kwa hiyo nadhani alivyojirudi hivyo, kwa hiyo mimi nilivyoona naye Zanzibar, hata ile video inaonekana, ile kipande cha pili. Kipande cha kwanza mimi nilikuwa nimekaa, akawa amepita yeye anaenda kwenye meza yake kukaa. Alipofika akawa anapita akaniangalia kama vile nikusalimia au sikusalimie.
Anataka kusalimia. Yeah.
Umeona?
Nakutega.
Kwa hiyo mwishoni akapiga Boss Mendes, Big Mendes. Mimi nikanyanyuka kwa heshima kwa sababu mtu kashasema mbele ya watu, sikutaka
Yeah.
Ndio.
kutega, nikasalimiana naye fresh tu.
Ndio.
Hiyo hakukuwa na clip hapo. Akatoka yeye. Baadaye pale pale Kendwa kuna club. Baada ya pale kwenye ile Full Moon pale wanafunga saa 10, alafu kuna club. Kwa hiyo ile club mimi nilikuwa nimeenda. Kwa hiyo kuna mtu nitoka nje kumfuata na yeye ndo akawa anapanda ngazi. Kwa hiyo pale akasema, Boss Mendes, ndio akanikumbatia.
Kukumbatia.
Ndio pale ile clip ilitokea. Lakini kwa hiyo kwa sababu alishaonyesha nia ya kutaka kuyamaliza between us na tumepata nafasi ya kuonana naye na kufanya, nikaona sina tatizo naye, lakini
Swala la kumanage sio kweli.
Inakuwa issue nyingine, sawa.
Inaweza kufanya kazi.
kwa kweli mtakuwa mnanikosea adabu. Kusema eti mimi nitoke Wasafi, management ya Wasafi niende Konde.
Konde.
Kitu ambacho naweza kufanya naye kazi, arudi Wasafi, umeelewa? Au mimi nifungue lebo aje asign kwenye lebo yangu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo.
Mendes, unafanya biashara lakini unasema na biashara yako kubwa ya muziki ni moja kati ya biashara unafanya.
Ndio maana nasema hivi,
Kwa hiyo kwenda Konde pale na kufanya biashara ya muziki na yeye kuna shida gani?
nitakuwa nimeshuka daraja kwa sababu unapozungumzia nipo kwenye management ya this level, alafu nishuke tena chini. Kwa mimi sasa hivi ninachotakiwa labda niwe kwenye management ya Universal, Warner Music, sijui label gani duniani, ndio sasa ndio huko nakwenda.
Ndio level zako unataka kwenda.
Ndio level ambazo nataka kwenda. Sasa ukitaka kutaka unaniambia tena nirudi tena huko chini. Ndio maana nimekwambia labda nifungue lebo, aje asaini kwenye lebo yangu. Naheshimu kipaji chake, msanii mzuri, anafanya vizuri, umeona kwa nafasi yake, lakini doesn't mean that mimi nirudi tena eti nikaanze kwa kazi ya management, nitakuwa najikosea adabu.
Unafikiri record label nyingi mbali na WCB Huwa wanafeli. Tunaona wasanii wanaondoka, tunaona management kunakuwa na migogoro. Sababu ni nini?
Ndio maana nilisema hivi, management sio gengi ya kupiga picha, kwa sababu wengi wanachukua tu, wanachukua na bwana wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Lazima kuwe na misimamo na plan. Kwa hiyo kutokuwa na plan na kitu ambacho unachokitaka hauwezi kufanikiwa. Umeelewa vizuri? Alafu kingine ambacho unatakiwa uangalie, uko tayari kwenye jukumu hilo kulifanya. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukitaka kuwa wewe msanii alafu uweze kutoa nguvu yako yote kwenda kumanage msanii haiwezekani.
Wasanii wengine,
Alafu kingine ambacho ninachozungumza, lazima uwe na watu katika timu ambao management ambao unashirikiana nayo wenye upendo na nia ya kufanya ile biashara. Kwa sababu kuna mtu anatoka tu, hapa kuna hela hapa, ngoja mimi niende pale. Ukimwambia mambo ya muziki hajui moja wala nyingine. Kwa sababu kama sasa hivi tunasema wasanii sometimes waende out, waangalie soko linataka nini. Kwa sababu msanii kujifungia ndani kila kitu kila saa, it doesn't make sense. Ndio maana sisi sometimes tunaweza kutoka, mimi naweza nikatoka nikamtumia Diamond, bwana sound hii sasa hivi na kiki kweli kweli. Umeona hii sound ndio iko on chart namna hii. Diamond anapita nayo, anaangalia jinsi gani anatengeneza beat, Stukizi yuko wapi, sijui Liza yuko wapi, anakuja hapa tutengeneze kitu fulani tutoe. Kwa hiyo lazima kuwe na ule ushirikiano, lakini kama hakutokuwa na ushirikiano kutengeneza kazi, basi hizi zitakufa kila siku. Na ndio maana tunasema hivi, soko letu la muziki litakufa kama hatuwezi kuwa serious kwenye hii biashara.
Yeah.
Yeah.
Okay. Mashabiki wengi sana wa Diamond Platnumz wanatamani na pengine wanaumia pia pale ambapo labda wanamuona Davido anafanya show kubwa, Wizkid na wengine wengine. Manager, kwa mashabiki wa Diamond, unaweza ukasema labda kwa miaka mingapi tutategemea Diamond atafanya vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakitamani sana afanye kwa nje ya Tanzania?
Narudi tena pale pale. Diamond anafanya kwenye sehemu ambazo kina Davido hawafanyi. Umeelewa vizuri? Na kina Davido wanafanya katika sehemu Diamond hafanyi. Soko ni kubwa sana duniani, kuna bilioni 8 sasa, ndio?
Yeah.
Bilioni 8.
Limeongezeka sasa hivi.
Yes.
Yeah, kwa hiyo bilioni 8. Kwa hiyo soko huwezi kuniambia liko tu Marekani na Uingereza. Umeshaelewa vizuri? Wakati sisi tunaenda Ethiopia kuna jaa, tunaenda sijui wapi Sierra Leone kuna jaa, sisi tunaenda Guinea Bissau, unaenda Guinea Conakry, unaenda wapi?